Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia ndoto ya jua ina maana hizi 10 kiroho na kibiblia. Ndoto ya jua, unaona jua ndotoni ina maana gani? Ulishawahi kujiuliza? Ndoto ya jua ina maana hizi. Ukisoma kwanza kitabu cha Zaburi 84 mstari wa 11 mpaka 12, inasema hivi kwamba kwa kuwa Bwana Mungu ni njia, ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Narudia tena, anasema hivi kwamba kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao watendao kwa ukamilifu. Lakini mstari wa 12 akamwambia, E Bwana wa majeshi, heri mwanadamu anayekutumainia wewe. Lakini pia ukisoma kitabu cha Joshua sura ya 10 mstari wa 13, kuna kitu hapa nataka nikufundishe kitakachoweza kukusaidia kwenye safari yako ya maisha. Joshua 10 mstari wa 13 anakuambia hivi kwamba ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Unaona kwamba mwezi hapo ukatumika na jua likatumika, yakasimama. Ina maana utukufu wa Mungu ukasimama mpaka wakajilipiza kisasi juu ya adui zao. Kwa hiyo hii inatufundisha nini na unatengeneza picha gani kwenye maisha yako? Ndio maana ukiangalia kwenye Zaburi ya mwanzo hii ya 84 1 mpaka 10, 11 mpaka 12, anaonesha utapata neema, utapata kibali, utapata utukufu. Kwa leo nataka nikwambie, unapoota ndoto ya jua, kwanza jua ni Mungu mwenyewe, ni Bwana wa majeshi. Hicho kitu lazima ukijue. Jua yani ni utukufu wake. Ina maana chochote kile ambacho unakiona mbinguni kimebeba utukufu wa Mungu. Jua limebeba utukufu wa Mungu mwenyewe, Bwana wa majeshi. Lakini pia ukiota ndoto ya jua, ina maana ni neema ya Mungu imekuzukia na utukufu wa Bwana umekuasilia. Lakini pia inaonyesha utukufu wa Mungu, lakini inamaanisha kitu chema kwenye maisha yako. Ina maana kama ni fursa, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni huduma, chochote unachokifanya, ina maana Mungu atakiangazia, kwa sababu kazi ya jua ni kuangaza. Lakini pia jua likizidi linaweza lilete uharibifu. Jua likiwa kali ndotoni linakupiga hadi unahisi kama kuchanganyikiwa au una sweat sana, ina maana ni hasira ya Bwana juu ya maisha yako. Lakini kama jua linawaka vizuri, unahisi hauna tatizo lolote linalotokea na linakuangazia, ina maana jua unaangaziwa, lakini pia unapata amani, lakini pia unapata vitamini D. Vitamini D kiroho ina maana ni afya. Sasa ninachojaribu kukwambia ni nini? Ukiona ndotoni jua linawaka zuri, linakuangazia, kuna vitu vilikuwa vionekani vikianza kuonekana, jua ni neno la Mungu linakuangazia. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakuambia ndani ya hilo neno ndimo uliomo kweli, na ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani. Na nuru inayong'ara gizani unaweza uwe ni mwezi au jua. Jua likiwepo, ina maana ndo maana unakutaga hakuna giza tena. Lakini pia unapoona jua ni jekundu, jua hiyo ni ishara ya roho ya maangamizi, lakini pia ni ishara ya hasira ya Mungu, lakini pia ni ishara ya matatizo, magonjwa, changamoto. Lakini ukiona jua linawaka, linaangaza, linatoa mwanga, jua ni neema ya Mungu imekuangazia. Ina maana kama ni magonjwa, kama ni giza, kama ni chochote kibaya kitaondoka. Lakini ukiona jua jeusi, ina maana ni ishara ya maangamizi, ishara ya kupoteza mwelekeo, ishara ya tuseme ya giza. Ina maana chochote kile hakitoleta mwanga. Lakini pia jua huwa ni ishara ya nuru. Ndio maana kwa mfano kwenye kitabu cha Isaya 60 anakuambia inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Nuru kuja, nuru ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Unapoona jua, jua inawakilisha Yesu Kristo mwenyewe kwenye utukufu wake. Kwa hiyo ningeomba uweze kuzingatia kujua unapoona jua ina maana gani ndotoni. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu unayenisikiliza, unapoota hiyo ndoto sasa itategemea ulionaje. Ndio maana nikakwambia negative na positive kulingana na mazingira na kile ulicho experience ndotoni na reaction yako, lakini pia ulikuwa kwenye mood gani na nini kiliendelea ndotoni. Sasa ni vitu hivi vya msingi vizingatie. Unapokuwa umeota ndoto ya jua, hususan kama ni positive, hakikisha unaweza kufunga, lakini pia umombe Mungu atimize lile kusudi lake kwa maombi. Lakini kama ni jua baya, jeusi na mambo mabaya, hakikisha unaomba rehema, unajisafisha, unasamehe na kuanza kuingia mbele ya Mungu ukiwa msafi, na Mungu atakusaidia. Lakini pia ni kubadilisha mwenendo wa maisha yako. Kama ulikuwa ni mtu mwenye dhambi, usiyefaa, usiyempendeza Mungu, anza kubadilika ili utukufu ule wa Mungu ukaweze kuonekana kwenye mfumo sahihi, ila sio mfumo wa maangamizi. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa kama unahisi mambo hayako sawa, rafiki yangu, anza kumwamini Mungu, mambo yatakuwa sawa. Tuma maombi 12, lakini pia ninachokushauri usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu hususan vya kiroho. Rafiki yangu, watu wote ambao wanasoma vitabu vyetu wamepata kitu kisicho cha kawaida kwenye maisha. Vitabu vyangu vinafungua, vinaponya, vinabariki, vinavunja nguvu za giza na vinakufanya uwe huru na kufanikiwa kirahisi. Kwa hiyo maisha yako leo unapoamua kuchukua hatua, jua maisha yako yatafanikiwa. Lakini pia kuna vitabu vya mahusiano, lakini pia kuna vitabu vya utajiri na mafanikio. Watu ambao hawajawahi kuacha kunitafuta, maisha yao hayajawahi kuacha kuwa mazuri. Leo ukitutafuta, maisha yako lazima yabadilike. Nina uhakika 100% maisha yako, usikubali kuishi maisha ya nusu furaha. Nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, usiache kuzidi kuomba maandiko matakatifu, kusoma, kuomba bila kukoma, lakini pia kumpenda Mungu kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.